Ni ngumu sana kuweza kupata mtaji, lakini ni rahisi sana kuweza kucreate mtaji ukiwa shambani. Watu wengi wanakata tamaa. Huku tunakoenda lazima tule. Tuangalie tumekula mara ngapi kwa siku. Leo tumekula mara ngapi? Na leo tumevaa mara ngapi? Nguo na chakula lazima tule. Na pale kwenye chakula ndio kwenye fursa, kwa sababu lazima watu wale. Kwa hiyo lazima kwenye mnyororo wa thamani wa chakula tupike tule. Sasa uzalishaji mpaka kupika zote ni fursa. Fursa kwa sababu gani? Fursa kwa sababu wingi wa watu, watu ni wengi. Lazima mahali ambapo unaweza ukawekeza kwa asilimia kubwa na uhakika ni mahali ambapo lazima watu watumie unachokifanya. Sio mboga mboga, sio kuku ulizonazo nyumbani, sio mbuzi. Everything is money. Kulima ni sawa na kuprint your own money. Lazima upate fedha kama unalima, lakini lazima tuwe serious. Kwa hiyo kimsingi ni waombe sana dada zangu, wadogo zangu, wanangu, tujaribu kuangalia fursa zilizopo kwenye kilimo. Pato kubwa sana la taifa, 29% linatokana na kilimo. 65% ya watu wanafanya kazi kwenye mnyororo wa thamani wa kilimo. 100% ya chakula kinatokana na kilimo. 50% zaidi, karibia 65 za malighafi za viwanda zinatokana na kilimo. Kwa mimi niwaombe, msiseme kwamba hakuna kazi. Kila mtu apambane. Rudi pale penye familia, penye shamba la mumeo, la baba, la mama. Mwisho wa siku tujaribu kutafuta ardhi. Tunaweza kuwa na mashamba, tunaweza kuwa na plots. Hizo habari za zamani mwanamke ashiki ardhi zimeshapitwa na wakati. Kamata ardhi kwa ajili ya wanao. Kamata shamba wapendwa, likae tu pale. Hata kama ulilimi, liweke, litakufaa siku moja. Niwaombe sana, una uwezo, haiwezekani. Amesema kaka hapa, haiwezekani una magauni 50 60 viatu viuze, kanunue shamba. Wakati mwingine mimi naumia sana, ninaumia sana. Kuna katika kufanya kwangu kazi nilikutana na mama mmoja anafanya kazi sana shambani. Nikamuuliza, mbona mnafanya kazi hivi? Hivi hizi nguvu mngeziweka kwenye mashamba yenu? Wanafanya vibarua. Hivi hizi nguvu mngeziweka kwenye mashamba yenu, mbona mngepata fedha? Akaniangalia, alikuwa mama mtu mzima sana, alafu anavuta sigara sana. Akaniangalia akaniambia, unajua tumeishi maisha ya muda mrefu sana, lakini mimi siwezi kulima nikavuna alafu nikapeleka mzigo nyumbani, alafu mwenzangu akauchukua akauuza akaenda kuoa. Bora nibaki na nini? Na kibarua, kwa sababu hiki ni cha kwangu. Wapendwa, hapana. Tufike mahali tusimame kusimamia maisha ya watu na watoto wetu, kwa sababu matumizi ya ndani na jinsi mtu anavyoenenda na familia yake ni maamuzi. Jitahidi kujielimisha. Jielimishe namna ya kujisimamia, namna ya kusimamia watoto na baba yao, kwa sababu hata Biblia imeandika mwanamke atakuwa mlinzi kwa mumewe. Nasema uongo? Kwa kimsingi sisi ndio walinzi. Hata yeye huyo anayekuwa akifanya hivyo, kuna siku atarudi tu akisema, Bwana, kweli pale nilikosea. Sasa usingoje mpaka ukosee. Jipange, jitahidi, kamata ardhi, tutumie simu zetu kujielimisha. Elimu ni ndogo, tujielimishe katika jambo kila tunalolifanya. Jielimishe, tunaweza kutoboa chochote unachokifanya. Cha kwanza ni nidhamu, nidhamu ya unachokifanya. Jipe muda, jielimishe.
Hakikisha unatumia muda wako vizuri. Ongeza muda basi, usilale. Ongeza muda, usilale. Amka mapema, tumia muda wako vizuri, jaribu kuweka fedha kama alivyosema kaka wa UTT, lakini kimsingi matumizi yetu kwa kweli ni changamoto. Tusaidiane, lakini tutoke kwenye lile eneo ambalo wengi tumeshatoka. Umbea, migogoro isiyokuwepo na maana, kusengenyana, kukatishana tamaa. Hivyo ni vitu ambavyo tunaita kila jinsi zinatuua. Potezea muda, achana na hivyo vitu, jijali kidogo. Mwenzio ukiona ana tabia hizo, mpe muda tu. Sio sasa hivi wapendwa, sio sasa hivi, sio sasa hivi. Sasa hivi kila mtu ni kukamata nafasi na kwenda mbele. Tusipoteze muda. Mungu awabariki sana.